Rais Donald Trump amesitisha kwa muda msaada wa kijeshi kwa Marekani kwa Ukraine, na hii ni mara tu baada ya mkutano wenye mvutano katika ofisi ya Oval na Rais Volodymyr Zelensky. Uamuzi huu uliochapishwa tarehe 3 Machi 2025, yaani siku ya jana, umeibua hisia tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wanachama wa NATO ambao wamekutana bila ushiriki wa Marekani kujadili hali hiyo. Hatua hii inatafsiriwa kwa namna tofauti. Wengine wanaiona kama hatua kuelekea mazungumzo ya amani, huku wengine wakiona kama Marekani inajiondoa katika kusaidia mshirika wa kidemokrasia dhidi ya uchokozi wa Russia. Kumbuka, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kwamba anatamani nchi yake iwe na amani, anatamani nchi yake iwe moja kati ya nchi ambazo ni mwanachama wa NATO, na alienda mbali zaidi na kusema kwamba yuko tayari kuweza kuvua ile kofia ya urais ama kuweka kando kile kiti cha urais ili tu nchi yake iwe moja kati ya nchi mwanachama wa NATO, kwa sababu hapendi kuona nchi yake inaingia katika vita, hapendi kuona wananchi wake wanaingia katika mzozo wa mapigano baina yake na taifa jingine, licha ya kwamba anatarajiwa kupewa backup ya nguvu kutoka kwa Marekani. Lakini taarifa zilizotoka siku ya jana tarehe 3 mwezi wa 3 2025 ni kwamba rais wa Marekani ambaye alikuwa akitarajiwa kuweza kupeleka msaada huo ameweza kusitisha msaada huo kwa Zelensky. Je, tuone ya kwamba Zelensky anaweza akapata msaada sehemu nyingine ama Zelensky anaweza akaweza kujimudu kwa namna moja ama nyingine, ama hizi vita vitaendelea kuishia wapi? Ni swala la kujiuliza. Zelensky anatazamia zaidi upande gani? Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani mwako. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike, lakini pia turn on notification bell ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Washa kikengele pale juu ili tu kila taarifa tunayokuwekea uweze kuipata kwa wakati.